Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa nafasi na neema ambayo Mungu amenipa tena siku ya leo kusimama katika madhabahu yake ili Mungu anitumie sawa sana Mungu alivyokusudia. Nakumbuka kuna masomo ambayo yalitangulia katika somo ambalo lilikuwa linasema madhara ya uzinzi na uasherati kwenye maisha ya mtu, na nilifundisha kwa siku tatu, yako sehemu tatu. Kwa wewe ambao umefuatilia, najua kwamba kuna jambo ambalo umepata, kuna kitu ambacho umekipata na kimekusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa wewe ambao unanisikiliza leo, kama hujasikiliza masomo, Mungu akupe neema, yafuatilie, yako YouTube, yako Facebook kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo fuatilia, ujifunze, utapata kitu kikubwa sana cha kukusaidia. Na katika ile somo ambalo nilikuwa nafundisha madhara ya uzinzi na uasherati kwenye maisha ya mtu, nilifundisha pointi moja tu katika hizo siku tatu. Pointi moja tu ambayo kwa inasema kwamba uzinzi na uasherati unavyoangamiza nafsi ya mtu. Uzinzi na uasherati unaangamiza nafsi ya mtu. Na nikafundisha kwa upana wake nini maana ya nafsi na namna ambavyo uzinzi na uasherati unavyoangamiza nafsi. Tukatazama mambo ya akili, tukatazama mambo ya fikra na mambo mbalimbali. Kwa hiyo wewe ambao hujasikiliza, fuatilia hilo somo, litakusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amenipa neema siku ya leo niende pointi ya pili. Niende pointi ya pili kwenye hili somo la madhara ya uzinzi na uasherati kwenye maisha ya mtu. Pointi ya pili ni hii: uzinzi na uasherati ni chanzo kikubwa sana cha ndoa kufa. Nimesema ni chanzo cha ndoa kufa. Inawezekana kabisa viko vingine vinaweza vikasababisha ndoa kufa, lakini uzinzi na uasherati pia ni chanzo cha ndoa kufa. Nataka nikuambie, kumbuka asili ya ndoa ni Mungu mwenyewe, na tunaipata kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili. Mwanzo sura ya pili mstari wa 18 mpaka wa 25. Tutasoma mistari michache. Nikianza na mstari wa 18, maandiko yanasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ukienda mstari wa 21, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuoneana haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nilikuwa nataka nikuambie kwamba asili ya ndoa ni Mungu mwenyewe, na wazo la ndoa lilitoka kwa Mungu, wazo la ndoa. Na ndio maana unaona kwenye mstari wa 18 maandiko yanasema Bwana Mungu akasema si vema. Lakini Adamu hakusema kwamba si vema yeye awe peke yake. Ni Mungu alivyomtazama Adamu akasema si vema huyu mtu awe peke yake. Na mimi nataka nikuambie kwamba Mungu aliumba ndoa kwa ajili ya makusudi yake na kwa ajili ya mapenzi yake, si kwa ajili ya mapenzi ya mwanadamu, wala si kwa ajili ya makusudi ya mwanadamu. Ndoa iliumbwa na Mungu kwa ajili ya mapenzi yake na makusudi yake. Na ndio maana Mungu alivyomweka Adamu kwenye bustani ya Eden, alivyomtazama Adamu, aliona kabisa katika kusudi lake ambalo Mungu alimwekea Adamu kwa ajili ya kulitimiza na kulitekeleza au kutekeleza mapenzi yake. Mungu aliona kuna udhaifu ambao utatokea kwenye kusudi lake, namna Adamu ambavyo atalitekeleza, na kuna udhaifu ambao Mungu aliuona utatokea kwenye mapenzi yake, namna Adamu atakavyoyatenda mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu akasema si vema, si vema. Na kwa sababu hiyo alijua kabisa kuna makusudi ambayo Mungu alimpa Adamu kwa ajili ya kuyafanya, atayatekeleza chini ya kiwango, atayatekeleza chini ya udhaifu. Ndio maana Mungu mwenyewe akasema si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Maana yake kama Mungu anasema atamfanyia msaidizi wa kufanana naye, maana yake kuna vitu ambavyo Mungu alikusudia Adamu avifanye, na alijua kabisa kwamba pasipo kuwa na msaidizi Adamu, hayo makusudi ya Mungu na mapenzi yake Adamu atatekeleza katika udhaifu. Na ndio maana maandiko anasema si vema huyu mtu awe peke yake. Kwa hiyo wazo la ndoa lilitoka kwa Mungu, na ndio maana unaona Adamu wala kwenda mbele za Mungu kumwomba ampatie msaidizi, ila Mungu aliona. Mungu aliona kabisa mapenzi yako na makusudi yake hayatatekelezeka sasa na Mungu alivyokusudia. Sasa nisikilize. Kwa hiyo msingi wa ndoa ni Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye chanzo cha ndoa na wazo la ndoa. Sasa tufuatane vizuri. Kwa hiyo ili ndoa idumu na iwe na mafanikio na amani na utulivu, inabidi wanandoa wawe na uhusiano mzuri na huyu Mungu ambaye ndiye chanzo cha ndoa.
Lazima wanandoa wawe na mahusiano mazuri, mahusiano ya karibu na huyu Mungu aliyeleta ndoa. Na mimi nataka nikwambie na unisikilize vizuri. Shetani anajua kabisa ndoa iliumbwa kwa ajili ya kusudi la Mungu na kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Na ndio maana watu wengi wanaona ndoa ina vita, ndoa ina vurugu. Kwa sababu gani? Shetani asingetaka wanandoa ambao wako ndani ya ndoa wanasimamia mapenzi ya Mungu, wanasimamia makusudi ya Mungu, hicho kitu hataki. Na kwa sababu hiyo ndio maana anavuruga ndoa kuliko maelezo. Na kwa sababu hiyo kitu ambacho anatumia, mbinu anayotumia shetani sasa kuua ndoa, ili kuua mapenzi ya Mungu, ili kuua makusudi ya Mungu yasionekana kwenye ndoa, anachotumia uzinzi na uasherati. Anatumia uzinzi na uasherati. Na kwa sababu hiyo, kama wanandoa hawatamjua huyu Mungu ambaye ni chanzo cha ndoa, hawatakuwa na mahusiano vizuri na huyu Mungu aliyeleta ndoa duniani, aliye mwanzilishi wa ndoa hapa duniani. Kama wanandoa hawatakuwa na uhusiano mzuri na huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na aliyeumba ndoa, huo na uhakika hiyo ndoa itakuwa haina msingi. Itakuwa haina msingi kwa sababu ndoa msingi wake ni Mungu. Na kama ndoa itakuwa haina msingi, ni sawa sana nyumba ambayo inajengwa pasipo msingi. Kitu gani ambacho kinatokea? Lazima crack itatokea. Tetemeko dogo likipita, lazima crack itatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima crack itatokea. Na ndicho shetani anachotaka. Kwa hiyo shetani usiku na mchana anapambana kuhakikisha ya kwamba ndoa inakosa msingi wake, kwa sababu anajua ndoa msingi wake ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana sasa ukisoma kitabu cha Zaburi ile sura 11 mstari wa 3, Mungu akupe neema uelewe kitu kinachofundisha ni kitu cha msingi na kitakusaidia. Zaburi anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sasa nisikilize vizuri. Maandiko anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sikia, nimekuambia ndoa imeletwa na Mungu. Na ndani ya ndoa kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa amewekeza ndani ya ndoa. Na kuna majukumu ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani ya ndoa. Na kwa sababu hiyo shetani asingetaka haya majukumu mwanadamu ayatekeleze akiwa ndani ya ndoa. Na kwa sababu hiyo atatafuta kila namna kuharibu uhusiano kati ya wanandoa na Mungu aliyeumba ndoa na yule ambaye na Mungu ambaye amewekeza vitu ndani ya ndoa. Na msingi ukiharibika, maana yake Mungu akiondoka kwenye ndoa hiyo, kwa mtu mmoja kwenda kufanya uasherati na mtu mwingine nje ya ndoa, maana yake Mungu apendezwe na uasherati, maana yake Mungu anakaa pembeni. Na Mungu akikaa pembeni, maana yake msingi wa hiyo ndoa umekaa pembeni, maana yake ndoa inakuwa hewani. Na kwa sababu hiyo shetani anakuwa na uhalali sasa wa kuiua hiyo ndoa au kuivunja hiyo ndoa, maana yake nyufa zinatokea kwenye hiyo ndoa. Sasa nisikilize, maandiko yanasema kwamba misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Na mimi nataka nikuambie katika jina la Yesu, wewe ukiwa mume au mke ndani ya ndoa, una haki zako ambazo Mungu alikutengenezea na akakuwekea ndani ya ndoa. Una haki zako. Una haki zako nyingi sana ambazo Mungu ameweka ndani ya ndoa. Haki mojawapo, uwe na amani, au muwe na amani. Kama ni wanandoa, muwe na amani. Na kumbuka chanzo cha amani ni Mungu mwenyewe. Maandiko yanasema wazi kabisa, Yesu ni mfalme wa amani, ni mfalme wa amani. Maana yake amani inatoka kwake. Yesu ni mfalme wa amani. Kwa hiyo kama Yesu au Mungu akiwa msingi wa ndoa yenu, maana yake huo msingi utaleta chemchemi ya amani kwenye hiyo ndoa. Kwa hiyo Mungu akikaa pembeni, maana yake na amani yake inakaa pembeni. Na kwa sababu hiyo mnapoteza haki ya kuwa na amani. Na ndio maana maandiko yanasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kweli ulikuwa na haki ya kuwa na amani, lakini haki umepoteza kwa sababu gani? Uhusiano wako na huyu Mungu aliumba ndoa umeharibika, na kwa sababu hiyo amani inaondoka. Okay, ulikuwa na haki ya kupata furaha kwenye ndoa. Ulikuwa na haki ya kupata furaha kwenye ndoa. Na ndio maana kusoma Biblia yako, maandiko yanasema ufalme wa Mungu si kula na kunywa tu.
Maana ufalme wa Mungu hauwezi kusimamia tu kula na kunywa mkiwa kwenye ndoa, wanandoa, kula na kunywa. Sawa, kula na kunywa ni jambo la muhimu kwenye ndoa, lakini maandiko yanasema kwamba si kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo furaha chanzo chake ni Roho Mtakatifu akiwepo kwenye ndoa. Kwa hiyo furaha ikipotea, maana yake Roho Mtakatifu hayupo. Maandiko yanasema furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo msingi ukiharibika, maanake Mungu akikaa pembeni kwenye hiyo ndoa, huona uhakika mtaitafuta furaha, mtaichimba furaha na mtaiona. Ni mpaka Mungu arejee awe msingi wa ndoa yenu. Na ndicho watu wengi hawaelewi. Na shetani anatumia kanuni tu na anavuruga ndoa za watu wengi sana. Na ndio maana watu wengi sana, hata mabinti wengi, vijana wengi, wengine hawataki tena kuolewa. Kwa sababu gani? Wakitazama ndoa nyingi wanaona vurugu tu, wanaona hakuna amani, hakuna furaha. Kwa sababu gani? Mimi leo nataka nikuambie, kwa sababu Mungu hayupo. Mungu hayupo kwenye hiyo ndoa kama msingi wa furaha, kama msingi wa amani. Na kwa sababu hiyo kuna haki nyingi sana ambazo zinapotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Okay. Kama ni mwanamke, kama wewe ni mke, ulikuwa na haki ya kupendwa na mume wako. Kama ni mume, ulikuwa na haki ya kupendwa na mke wako. Lakini hiyo haki unapoteza. Na kwa sababu hiyo, badala ya kuambulia upendo kama haki yako, unaambulia matusi. Unaambulia matusi, kusengenywa na kulaumiwa. Kwa sababu gani? Mungu hayupo. Na kumbuka wazi kabisa, Mungu pia ndiye chanzo cha upendo. Mungu ndiye chanzo cha upendo. Upendo wa Mungu ni mkubwa. Ukisoma Biblia yako, upendo wa Mungu ni mkubwa. Na ndio maana ukisoma maandiko yako kwenye Biblia, maandiko yanasema kwamba hata Roho Mtakatifu anamimina pendo lake ndani ya mioyo yetu ili kutusaidia nini? Tupendane sisi kwa sisi hata tukiwa kwenye ndoa. Kupendana sisi kwa sisi. Ndio maana kitaalamu anasema kwamba upendo wa Mungu ni agape love. Agape love, aina ya upendo wa Mungu. Kwa hiyo kila mwanandoa akiwa na upendo wa Mungu ndani yake, huo na uhakika atampenda mke wake, atampenda mume wake kuliko maelezo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haki nyingine ambayo unaweza kupoteza, unapoteza kuhudumiwa na Mungu. Kumbuka kwenye bustani ya Eden, Adam na Eva walivyowekwa kwenye bustani ya Eden, Mungu ndiye alikuwa anawahudumia kwenye kila kitu, kwenye chakula, kila kitu. Ndio maana Mungu aliwatengenezea bustani ya Eden. Yeye ndio Mungu aliwatengenezea hata kabla Adamu hajawekwa. Kwa hiyo ile haki ya kuhudumiwa na Mungu mnapoteza. Mnapoteza. Na kwa sababu hiyo mnapoteza mafanikio ambayo Mungu alikusudia myapate mkiwa kwenye ndoa, watu wawili. Mnapoteza kuhudumiwa na Mungu. Kwa sababu gani? Mungu amekaa pembeni, msingi umeharibika. Kwa hiyo haki ya kuhudumiwa na Mungu mnapoteza. Na hiyo haki imepotezea wapi? Kwa sababu tu shetani amewashawishi akaingiza tamaa ya uzinzi na uasherati, na Mungu akakaa pembeni, na ndoa imevunjika, na zile haki zote ambazo Mungu alikusudia mzipate kama wanandoa zimepotea, zimeondoka na Mungu mwenyewe. Lakini kingine, okay, swala la uzao. Ndio maana Mungu aliwabarikia Adam na Eva wakiwa katika ulimwengu, akamwambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo ile haki ya kuzaa na kuongezeka pia kama wanandoa inapotea. Si tu kuzaa watoto, kuzaa kitu cha Mungu kwenye maisha yenu, na watu wakamwona Mungu katika ndoa yenu, katika mahusiano yenu ya ndoa, watu wakamwona Mungu kwenye familia yenu. Kuna vitu ambavyo Mungu alikusudia vizaliwe, na kwa sababu hiyo ile haki ya kuzaa, ile nguvu ya kuzaa vitu vya Mungu mnakosa. Kitu gani ambacho mnakuja kuzaa? Mnazaa kitu ambacho shetani amekuwekea. Mnazaa magomvi. Mnakuta ni wanandoa kweli, lakini kazi yenu ni kuzaa magomvi, kuzaa matukano, kuzaa vitu mbalimbali vya ajabu ajabu, kiasi kwamba hata watu ambao hawajaona kuolewa wanaogopa tena ndoa. Lakini haukuwa mpango wa Mungu, ile ni mpango wa shetani. Kwa hiyo nitamani upate kujua siku ya leo ya kwamba uzinzi na uasherati ni chanzo kikubwa sana cha ndoa kufa. Cha ndoa kufa. Kama ulikuwa uelewi, kama ulikuwa hujawahi kufahamu hiki kitu, fahamu. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Na kama wewe ni mwanandoa unanisikiliza hapa, na umepoteza uaminifu kwa mke wako au umepoteza uaminifu kwa mume wako, rudi kwa Yesu kaombe toba.
Kwa sababu ndoa ili idumu, ndoa ili iwe na haki zote ambazo Mungu aliziweka, lazima Mungu awe ndiye msingi wa hiyo ndoa yenu. Na kama Mungu amepoteza nafasi kwenye ndoa yenu, amepoteza nafasi ya kuwa kama msingi kwenye ndoa yenu, wewe na uhakika haki zenu zote zimeondoka. Haki zenu zote zimeondoka. Kwa hiyo usije ukasema ndoa mbaya. Ndoa si mbaya. Ndoa si mbaya. Shetani tu anaipakapaka madoa ionekane mbaya, lakini nataka nikwambie leo katika jina la Yesu, ndoa si mbaya. Na wewe ambao ulikuwa unagoma kuolewa, uolewe katika jina la Yesu sana mapenzi ya Mungu. Ndoa si mbaya. Hakuna kitu ambacho Mungu amekiumba kilikuwa kibaya, ila shetani vyote ambavyo Mungu ameviumba anavigeuza vinakuwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa endelea kunifuatilia. Nimeamua nianze na hii point siku ya leo. Taendelea mwendelezo wa hii point. Kuna vitu vingine Mungu amenipa, kwa hiyo endelea kunifuatilizia hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, na Mungu ataendelea kukufundisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa wewe ambaye unatamani kutengeneza maisha yako na Yesu Kristo, ili Yesu arudi kwenye ndoa yenu, hiyo ni wote wawili, au wewe ni mume au mke, na unanisikiliza saa hii na unajua wazi kabisa uhusiano wako na Mungu hauko sawa sawa, na kwa sababu hiyo umetafuta amani kwa nguvu zote hujaipata, umetafuta furaha yote, furaha kwa nguvu zote hujaipata kwenye ndoa yako, na umetafuta haki zote ambazo ungetakiwa uwe nazo na hujazipata. Lazima Mungu arudi kazini, lazima Mungu arudi hawe msingi wa ndoa yenu. Na kwa sababu hiyo wewe unanisikiliza, fuatisha ya maneno, fuatisha ya maneno kwa imani. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa somo hili ambalo e Bwana umelituma ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu. Ni kweli e Mungu, nimepoteza haki zangu zote ndani ya ndoa ambazo Mungu uliziweka ndani ya ndoa. Nimepoteza amani, furaha ipo, nimekosa mafanikio nikiwa ndani ya ndoa. E Mungu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unisamehe Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, nimeshindwa kuwa mwaminifu mbele zako na mbele za mwenzangu. E Mungu nisamehe. Ni kweli nakiri mbele zako, nimefanya uasherati, nimefanya uasherati na mtu ambaye ni nje ya ndoa, na kwa sababu hiyo e Bwana, nimempa shetani walali wa kuvuruga ndoa yangu, kuvuruga mahusiano yangu mimi na mwenzangu. E Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unirehemu katika jina la Yesu, na damu yako iweze kuniosha na kunitakasa niwe safi mbele za uso wako. Sema, e Mungu uliye hai, kwa njia ya kufanya uasherati na mtu mwingine, e Bwana, kuna ushirika ambao nimeunganishwa na huyo mtu, ninaomba kwa damu yako huo ushirika uvunjike, ilo agano la nguvu za giza ambalo limeunganisha mimi na huyo mtu livunjike sasa kwa damu ya Yesu Kristo, na agano la ndoa na mke wangu au na mume wangu, e Bwana, liimarike katika damu yako na lisimame kwenye maisha yangu siku zote za maisha yangu mimi na mwenzangu, katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, ninaomba haki zote ambazo tumepoteza katika ndoa yetu, Mungu turejeshee, turejeshee haki zetu zote, iwe ni amani, furaha na kadhalika. E Bwana, katika jina la Yesu tunakukaribisha tena e Bwana katika ndoa yetu. E Bwana, uwe msingi wetu, wewe uwe chanzo cha amani, uwe chanzo cha mafanikio, chanzo cha furaha e Bwana, katika jina la Yesu, chanzo cha sisi kuzaa kile Mungu ulichotamani tuzae katika ndoa yetu e Bwana. Asante Yesu kwa uaminifu wako na nguvu zako, katika jina la Yesu. Sifa na utukufu zina wewe, katika jina la Yesu. Sema amen. Mungu yuko pamoja na wewe. Endelea kuomba na kila kitu kitabadilika. Mungu wangu akubadilike, usiache kunifuatilia. Endelea pia kushare hili somo kwa watu wengine ambao litawasaidia. Mungu wangu akubariki sana. Amen.